Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ukisikia mambo yanazidi kuwa mazito, basi jua mambo kweli yanazidi kuwa mazito. Mambo kweli yanazidi kuwa mazito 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 sana. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mwanadada LADYNAA ameweza kuposti hapa bwana. Hii ni hapa naona ni hii naona ni issue ya Border Force. Ni issue ya Border Force. Hizi ni nakala ambazo huyu LADYNAA nazo ameweza kuziposti hapa zinazoonyesha kwamba Zari the Boss Lady bwana alipoingia pale UK, naona hapa aliweza kukataliwa au aliweza kuzuiliwa kuingia kutokana na mambo mawili matatu ambayo LADYNAA anasema kwamba aliyashughulikia kwelikweli, alipoteza muda wake kwelikweli. Zari alikaa pale muda mrefu amezuiliwa kuingia UK kwenye ofisi za immigration hapa, unaona bwana, na LADYNAA akadai kwamba alitumia muda wake, alitumia akili zake nyingi za kutosha ili kuweza kumtoa Zari pale na kuweza kuingia UK. Sasa anashangaa LADYNAA kumsikia Zari Boss Lady akimcheka akisema kwamba Gigy Money alitelekezwa airport for 5 hours, amekaa pale haoni watu wakuja kumpokea na nini. LADYNAA anasema kwamba mbona wewe husemi ya kwako vile ambavyo ulibanwa na hawa watu wa immigration mpaka mimi nikahangaika kuja kukuchomoa pale, unajua zile. Kwa hiyo ya LADYNAA naye ana kwake mengi ya kuzungumza na bado hapa tutaona mengi ambayo LADYNAA anazidi kuyaposti. Sasa hapa LADYNAA kitu ambacho amekuja kukiposti ni kwamba amekuja kuposti hiyo kitu ya Border Force. Hapa naona kuna majitujitu anajazwa na nini, jina lake Zarina hapa naona ametokea wapi, raia wa wapi wa South Africa, amezaliwa mwaka gani, tarehe 23 mwezi wa 4 1978. Unaona, kwa hiyo kuna madokumenti hapo yanajazwa. Sasa LADYNAA akaja akasema wewe jamani, wacha tu niseme kwa kifupi, wewe K unajifanya matawi ya juu, unasema wanamziki wenzio wamekaa airport for 5 hours, mbona unajificha ya kwako huongei kwamba ulitukalisha for 7 hours? Ulitukalisha for 7 hours. Do, manake masaa mengi kuliko hata ya Gigy Money. Anasema kwamba mbona ya kwako huyaongei, ulitukalisha for 7 hours detention. Mpumbavu mmoja wewe. Umekataliwa juzi kuingia UK, nimekupigania hadi ukaingia ili show yangu isife. Nimekustili nikakupigania ukaingia, lakini bado ukanifanyia upumbavu. Huyo Mnigeria wako Victoria lakini anaitwa sio Victoria, anaitwa Victor. Huyo Mnigeria wako Victor unayemsema ulikuwa humjui, umekutana naye because of me. Hakuna mtu aliyekusaidia kukutoa detention juzi, it was me. Unaniita kapuku. Hiyo sio kwamba unaniita kapuku. Hiyo kwa nini mabilionea, kwa nini hiyo siku mabilionea wenzako walikuwa wapi kukutoa? Bora huyo mwanamuziki unayemsema amekaa masaa mengi haikuwa sababu yoyote na haikuhusu, ila ya kwako huyasemi. Mpumbavu wewe, unajifanya matawi ya juu ila huna matawi ya juu. Mbwa, mimi ndo msaidizi wako K wewe. I was not doing this as a promoter, I was doing this as a friend, ila kwa sababu wewe unajipenda mwenyewe, you have no heart and you are selfish. Huonagi mazuri ya watu wanayokufanyia. Zarina Hassani, you are not going to put me down. Mbwa wewe, I will make you pay every penny I spend on you. Akatukana pia pale anasema kunuka wewe. No. Deshi deshi kunuka wewe. So hapo namuona na hapa anasema kwamba I will make sure you pay. You pay every penny I spent on you. Unaona bwana. Do yakaja akasema K yetu jamani natajwa sana ndo tatizo.
Yakaja akasema imagine mimi niko na voice note zako vile ulikuwa unahaha kutafuta RR ili mwendee Zari na huna pesa. Anasema kwamba I have everything from you. Anasema kwamba kama nikiamua kukuaibisha naweza nikafanya hivyo, ila naheshimu my fellow woman. Yakaja akasema please do it, kwa sababu huyu mshenzi anataka kudhalilisha watu. Kwa sababu kwamba una busara sana we dada, congratulations, Mungu azidi kukuweka. Sio kila jambo mtu unaweza weka public, hasa Zari na LADYNAA wangiamaliza tu inbox. Huyu akaja akasema mimi kiukweli nina huruma na sipendi kumweka mwanamke mwenzangu chini. Napenda vile ambavyo wanawake tunazidi kufanikiwa. Anasema nina voice zaidi ya 6 za huyu LADYNAA, lakini namuheshimu. Anasema kwamba sitaki kumaibisha, unaona bwana, kwa sababu mimi na yeye tuko wote UK. Yakaja akasema kwamba wewe ni Mswahili sana, yani mpaka unakera, inakuwaje unatuma document za mtu Insta hivyo, unajielewa kweli? Yani hata kama alikukosea vipi, huwezi kutuma document za mtu hadharani kwa watu wenye akili zao. Tunaita ni mshamba tu, tena mshamba mchafu wa sura. Bora hata ungelikuwa ni mzuri. Yakaja akasema mshamba mwenzio anaishi UK, wewe unaishi Kajabanani. Kwa sababu kwamba hivi huwa kwa akili zako kabisa unadhaniaga UK ndo kuna maisha mazuri? Kama hujawahi kwenda utaelewa kuna maisha sana, lakini my dear, hakuna watu wanateseka kama wanaoishi nchi za watu. Anasema ni zaidi ya paradiso, but ni vile huna hata passport huwezi kujua. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.